Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi surati al-Baqara: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia sote Waislamu kupata mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuweza kufunga, kwa kuwa leo ni mwanzo wa saumu na hivi tuko mwanzo wa usiku wa tarehe 2 ya mwezi Ramadhani, mwezi ambao awaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqu minan nar, mwezi ambao wanazuoni wameugawanya makumi matatu, mwezi ambao wanazuoni wameugawanya makumi matatu. Kumi la kwanza, kila ambaye amefunga kisawasawa anapata rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa rahmatu rabbik wasi'atu likulli shay, wasi'atu kulli shay, rehma ya Mola wako, rehma ya Mola wangu na rehma ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala inamwenea kwa kila ambaye yuko katika ulimwengu. Ndio kusoma Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim, bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, Ar-Rahman, mwenye kurehemu wema na waovu, wema na wabaya duniani. Hiyo ni rahma. Rehma ya Mwenyezi Mungu inamsikitikia, inamrahamu, inamfinika aliye mzuri anayefunga saumu na ambaye pia hafungi saumu. Inamfinika Muislamu na asokuwa Muislamu. Hiyo ni rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumi ya kwanza ni rehma, na ambaye anapata sikitiko la Mwenyezi Mungu zaidi na akawafanya na wenzani wake wakawa na sikitiko la Mwenyezi Mungu ni yule ambaye hajui kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule ambaye hajui kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye anafanya wendani wake kupata sikitiko la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiye ambaye anafanya wendani wake kupata riziki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiye ambaye anafanya Aya hiyo imegawanyika sehemu tatu na ina vipengele zaidi ya 10 na ina tafsili, upambanuzi mrefu sana. Ina makalatu, maneno kathiratun jidda, ina maneno marefu sana. Ukiangalia hapo katika aya kuna khitabu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumzia waumini. Kisha ukiangalia katika aya hiyo hiyo niliyosoma, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ukiangalia aya hiyo vizuri na ukipeleleza, ni darasa, ni mawaidha ambayo yaweza chukua mwaka mzima wala hayamaliziki. Mawaidha hayo ina maana marefu sana. Mwenyezi Mungu hapo anahutubia akielezea waumini, na kila ambaye anafunga ni muumini, kila ambaye anafunga na ujuzi si muumini, kila ambaye hashughuliki na ibada ya kufunga katika waumini hayumo, na katika waumini pia haingii. Ndio ya ayyuhalladhina amanu. Kuna mtu ukiingia mwezi mtukufu wa Ramadhani anajibandikiza maradhi, akwambia nina alsa, na presha, na sukari, maradhi ambayo hana, lakini kwa sababu ya saumu hataki kule kufunga. Sasa anajiekelea maradhi ambayo hana maradhi yale. Na ni kawaida, lau utakuwa wewe ni Muislamu alafu ujiwekee ama ujibandikizie maradhi ambayo hauna, basi ujue Mwenyezi Mungu maradhi yale atakupatia. Ujue Mwenyezi Mungu maradhi yale atakubandikisha nayo, atakubandika nayo, kwa sababu wewe tangu hapo huna pressure. Uzungumze useme una pressure. Tangu hapo huna sukari, ujibandikize sukari, maradhi ya sukari. Tangu hapo huna ulcers, alafu unajiekelea ulcers, basi ujue Mwenyezi Mungu hiyo pressure atakupa kwa sababu umejibandikiza. Hiyo ulcers Mwenyezi Mungu atakupatia kwa sababu umejiekelea pressure, na mengineyo ambayo wewe utakuwa wanajiekelea magonjwa ambayo Mwenyezi Mungu hajawahi kukupatia. Wewe ni mzima, kufunga ufungi, alafu wazungumza maneno kuwa mimi siwezi kufunga, mimi mgonjwa. Na kabla ya Ramadhani haijaingia ulikuwa huna ugonjwa aina yoyote ile. Ramadhani ilipoingia umeanza kujiekelea magonjwa ambayo ni ya urongo. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapo anahutubia kuelezea waumini peke yake, wengine katika aya hiyo hawaingii. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoulizwa an Abi Huraira radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ayu al-amalu afdal. Mtume alivyoulizwa, hadithi iliyopokewa na Abu Huraira, alivyoulizwa kuwa ni amali gani ya Rasulullah afdalu, bora zaidi, ni amali gani ya Rasulullah bora zaidi? Mtume kitu cha kwanza Wa Ta'ala. Ni ipi amali bora zaidi? Mtume cha mwanzo kabisa alichokizungumza alisema al-imanu billah, ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kila mwenye kufunga swaumu ni yule alladhina amanu, ni wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mtume alijibu kuwa amali bora zaidi ni al-imanu billahi, ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio al-iman billahi, hiyo ndio amali bora zaidi. Leo kusoma Qur'ani, sura za mwanzo mwanzo ambazo zimeshuka Maka tukufu, Makkah al-Mukarrama, as-suwaru allati unzilat fi Makkah al-Mukarrama, sura za mwanzo mwanzo ambazo zimeshuka Maka hazielezei saumu wala hazielezei kutoa zaka wala hazielezei watu kwenda hija kuhiji, wala hazielezei kutoa sadaka, wala hazielezei ibada ya swala. Zaelezea kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio imani iko tofauti. Kuna wenye kuamini kuwa wanafaa kuabudu ng'ombe, kuna wengine wanaabudu miti, kuna wengine wanaabudu mawe, kuna wengine wanaabudu majabali, kuna wengine wanaabudu chakula, kuna wengine wanaabudu misanamu, kuna wengine wanaabudu migogo, magogo. Imani yao bado haijakuwa imani, imani yao haijakuwa al-imanu billah, si imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo haiitwi imani, hiyo haiitwi ni al-imanu billah. Amali bora zaidi, Mtume alijibu kuwa ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kaona aya Mwenyezi Mungu alianza ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu. Kumwamini Mwenyezi Mungu si jambo rahisi. Utaulizwa Mwenyezi Mungu ni nani? Wewe utashindwa kujibu. Mwenyezi Mungu kwa ufupi ukiulizwa, sema ni Allahu, ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni nani? Mwenyezi Mungu ni ambaye ameumba mbingu. Mwenyezi Mungu ni ambaye ameumba ardhi, ambayo ardhi hiyo uko wewe juu yake watembea. Mwenyezi Mungu ni ambaye ameumba nafsi yako, ambayo tangu wewe umekuja kupitia katika tumbo la mamako huja kujua nafsi yako ni gani. Ukiuliza Mwenyezi Mungu ni nani, fandhur ila nafsika thumma intaqil, kwanza iangalie nafsi yako, usiulize Mwenyezi Mungu ni nani na fili hali wewe mwenyewe hujijui. Usiulize Mwenyezi Mungu ni nani na fili hali wewe mwenyewe hujitambui, hujielewi. Ni makosa makubwa sana. Kabla ya kuuliza suala kwa Mwenyezi Mungu ni nani, jiulize wewe mwenyewe kwanza, wewe ni nani? Ulifika fika vipi mpaka ukawa hivyo, wajifahamu, wajielewa? Kisha imekuwaje mpaka wewe ukaitwa Saidi? Imekuwaje wewe ukaitwa Peter? Imekuwaje wewe ukaitwa Mariamu? Imekuwaje wewe ukawa unajielewa? Ndio unafaa ukishajielewa wewe mwenyewe ndio uanze kuuliza Mwenyezi Mungu ni nani? Mwenyezi Mungu ni yule aliyoumba mbingu, ardhi, bahari, bara, na akakumba wewe mwenyewe. Wa khalaqa an-nasa jamia wa khalaqa kulla shay'in biqadarihi ay biqudratihi, na Akaumba kila kitu kwa uwezo wake. Huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiye ambaye amekuruzuku wewe tangu uko ndani ya tumbo la mamako, ukawa ndani ya tumbo unakula, ndani ya tumbo la mamako unakunywa, ndani ya tumbo la mamako unapumua, una uzima, mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa khiari yake akakutoa wewe katika tumbo la mamako, akakutoa nje ya ardhi katika jua, ukaanza kufahamu kuona mwangaza wa dunia, mpaka wewe ukaja ukafika marhala ya kuwa wewe wajifahamu, man anta, wewe ni nani, unajielewa. Sasa ukiuliza wewe Mwenyezi Mungu ni nani, kwanza unafanya discussion, kujiuliza who are you, wewe ni nani. Ukishajua wewe ni nani, ukijifahamu, ndio swali la kuuliza Mwenyezi Mungu ni nani, automatically litaingia kwamba wewe mwenyewe utalifahamu kuwa Mwenyezi Mungu ni nani. Ukishajielewa wewe mwenyewe utamfahamu Mwenyezi Mungu kwa haraka. Ikiwa wewe mwenyewe hujifahamu, hauwezi kumfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wewe mwenyewe pia hujitambui, hujifahamu, hujielewi, hujipati. Sasa ukiwa wewe mwenyewe hujipati, hujielewi, hujitambui, huwezi kujieleza, huwezi kumfahamisha mtu mpaka akakuelewa wewe ni nani, hufai kuuliza Mwenyezi Mungu ni nani. Hufai kuuliza swala hilo Mwenyezi Mungu ni nani, kwa sababu wewe mwenyewe pia huwezi kujieleza, kumweleza mtu mpaka akakuelewa wewe ni nani. Swala la kuuliza Mwenyezi Mungu ni nani hufai ikiwa wewe mwenyewe huwezi kujieleza mpaka ukafahamika. Kwa ajili hiyo aya ni ndefu sana, lakini ukisoma ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema kutiba alaikumus siyamu. Hii ni jumla nyingine, kutiba alaikumus siyamu, furidha alaikumus siyamu, kumefaradhiwa kwenu nyinyi kufunga. Yani mmewekwa kuwa ni faradhi, ni lazima kwetu sisi, kwa kila ambaye amana billah, amemwamini Mwenyezi Mungu. Amana billahi, amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minuna kullun amana billah, wal mu'minuna kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhiri wa bil qadari khairihi wa sharrihi. Hiyo ndio kumwamini Mwenyezi Mungu. Ukiamini kinyume na hivyo, hapo wewe bado hujamwamini Mwenyezi Mungu. Haya yote niliyozungumza ni arkanul iman, ni nguzo za imani, na kila kitu kina nguzo, kila kitu kina nguzo. Ambacho hakina nguzo ni mbingu. Kitu ambacho hakina nguzo ni mbingu, kwa sababu mbingu aloiunda si binadamu, aliounda mbingu ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bighairi amadin tarawnaha, mbingu imewekwa pasina amad, ziguzo ambazo tarawnaha, maziona, imewekwa kwa ufundi na uhodari wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio namna mbingu iliyowekwa. Lakini kila ambacho binadamu alipewa ujuzi na Mwenyezi Mungu akiunde, lazima aweke nguzo. Ukiangalia gari ina nguzo yake, ukiangalia pikipiki ina nguzo yake, ukiangalia nyumba ina nguzo, ukiangalia kila kitu cha mwanadamu ambacho amekiweka, basi lazima kina nguzo, ndio kiweze kuwa kinaweza kutulia, kinaweza kusimama, kinaweza kwenda.
Kinaweza kuwa kimekita mahala kwa sababu umekiweka nguzo. Hiyo ndio nguzo za mwanadamu kuweka kitu, kukiunda namna yake. Lakini kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiweka hakina nguzo. Na nguzo ya binadamu katika kutembea ni miguu, ni miguu na afya. Ikiwa unaweza kuwa una nguvu na una miguu na afya yako haikusaidii, ni mgonjwa, hauwezi simama, hauwezi tembea, hapo nguzo yako imetoweka, haiko. Nguzo yako hapo imetoweka, haiko, kwa sababu wewe nguvu huna, ni mgonjwa taabani. Hapo huwezi kusimama, hapo huwezi kuzungumza, hapo huwezi kwenda, hapo huwezi kula, hapo huwezi kufunga, hapo huwezi kufanya lolote. Hapo wewe huna nguzo. Kila ambacho amekiweka Mwenyezi Mungu ni madhubuti. Kila ambacho amekiweka mwanadamu si madhubuti, kwa sababu si asili, kwa sababu si asili. Aya ni ndefu, naona wakati wa adhana umefika. Adhini, alafu tutaswali na robo. Adhini kwanza, alafu tutaswali na robo. Naam. Tumefanya darasa masaa haya kwa sababu adhuhuri na alasiri mara nyingi watu yakitolewa maneno mazuri kama haya huwa wamelala, ati wakisingizia saumu imekushika sana. Saumu sio binadamu, wala saumu si mtu. Saumu ni kitu ambacho ukiwa wewe ni maskini basi ni jambo rahisi sana, sababu saumu ni neno fupi, na ukiwa muumini wa kisawasawa ni aibu kusema saumu imenishika sana. Hakuna jambo kubwa, jambo tukufu, jambo zuri zaidi kama mtu katika tumbo lake kwa yeye anajifunga kukaa na njaa masaa ya kuhesabu kuanzia saa 11 mpaka dakika 5 waweza kula za AM za asubuhi mpaka ufike saa 12 za jioni PM na nusu. Hayo masaa kwa mtu maskini kama mimi na wewe ambayo njaa ni jambo la kawaida, na watu wanafikiria kuwa kufunga ni kukaa na njaa. La, kufunga ni ibada yake, ni ibada sampuli namna yake, tofauti kukaa na njaa peke yake na huku kutia nia kwamba nafunga. Man sama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Hii si kukaa na njaa hapa, tufahamiane uzuri. Watu wafahamu kwamba kufunga saumu ni kukaa na njaa. Kufunga saumu si kukaa na njaa, ni kuitia nguvu nafsi yako kumwelewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kuifua nafsi yako kama namna unavyofua nguo, unaitia jiki kama ina matamba, ina nongo, yale matamba yamekita hayatoki, unasema wacha nichukue sabuni niitie ndani ya maji, alafu niroweke, nitie na jiki ndani, alafu ikae masaa mawili matatu, ukifua waona yanakuwa sahali yale matamba kutoka. Ndio mfano nafsi imekaa miezi 11 ikiwa haijui ibada ni nini. Mtu akisikia adhana anapuuza, haendi kuswali. Mtu akisikia njaa anakimbilia hotelini. Mtu akisikia njaa akimbilia kwenda kununua unga apike sima, kununua mchele apike wali mweupe au pilau, anunue ndizi apike ale. Lakini akisikia adhana, Waislamu wengine wameshinda na Wakristo. Mtu akwambia mimi naamka na adhana naenda kazini. Naam, kweli Waislamu wanarauka. Mimi naenda kazini, naoga, mwadhini wa kwanza nasikia as-salatu khairu minan naum, as-salatu khairu minan naum. Maana yake nikauliza, nikaambiwa Kristo huyu aulize nini maana yake ya maneno nasikia kila baada ya siku asubuhi ndani ya usiku wa saa 10 maneno yakaririwa, nini maana yake? Akaambiwa swala ni bora kuliko kulala, kuliko usingizi. Asema naamka naoga, najua hapa sasa ni karibu na alfajiri, sasa masaa kwenda kazini yamefika. Naoga, napiga mswaki na kausha nguo zangu pasi vizuri, navaa, najiandaa kwenda kazini. Yaani Mkristo anaamka na adhana ambayo yaadhiniwa na Waislamu msikitini. Wewe Muislamu unalala mwaka mzima. Sasa ukisikia Ramadhani kesho, Ramadhani imeingia, ndio sasa waipiga kanzu yako imekuwa na cobweb. Ingine sehemu nyingine imeliwa na mende na mchwa, watafuta pale kofia ilipo. Magharibi msikiti mashallah unajaa. Kama leo magharibi mashallah msikiti umekuwa sasa hauna msiba msikiti, kwa sababu sasa watu wamfufuka kule waliko. Kwa sababu gani? Ramadhani imeingia. Lakini Waislamu tusiwe hivi, tunajiangamiza kupitia nafsi zetu. Yule ambaye si Muislamu anaamka mwaka mzima kupitia adhana ya alfajiri, kupitia aenda kazini kupitia na adhana ya alfajiri. Asifu hasa hakuna watu ambao wanachunga wakati kama Waislamu. Wewe kwa nini usijigambe maneno haya matukufu? Anayezungumza haya sio Muislamu. Wana keep time. Muslim is keeping time. Waislamu wanaweka muda wao maalum. Kumbe kuna mwingine tangu aumbwe hajawahi kusujudu, tangu aumbwe hajawahi kurukuu, tangu aumbwe hajawahi kuitajili, tangu aumbwe hajawahi kujua rangi ya msikiti. Msikiti uko rangi gani? Ni aibu kubwa Muislamu. Hapa tuambiana, mtu akwambie Muislamu pole kwa saumu, mwambie pole wewe, saumu si msiba. Tufahamiane. Mtume atuambia sumu tasihu, man swama Ramadhana, mwenye kufunga Ramadhani. Haikusema mwenye kukaa njaa. Tufahamiana kwamba ati Waislamu wanakaa ndaa. Hatukai ndaa. Katika huko kufunga kuna ujira mkubwa. Asaumu li wa ana ajizi bihi, maneno marefu kweli kweli. Saumu hii ambayo tuifunga sisi hatukai na ndaa. Mwenye kuandika, mwenye kuilipa ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, amechukua zimamu, kazi amebeba mwenyewe, kazi ya kuajiri watu, kulipa watu malipo ya saumu, si malaika, si ndugu yako wala si nani, ni yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo ailipa saumu ambayo wewe waifunga. Ndo mansama Ramadhana. Ramadhani ni ule mwezi mzima, shahru Ramadhana ni ule mwezi mzima. Kuna tofauti ya Ramadhani na saumu. Saumu ni ile kitu unahisi inakutight kwenye bongo lako, inakutight kwenye tumbo, una kitu unakisikia mpaka unasikia umenyongonyea. Hadha huwa saumu. Hiyo ndio saumu, hadha hiyo ndio saumu. Huo si ugonjwa. Na ukifunga kisawasawa, nikimalizia maneno, ukifika jioni ukinywa maji au kila haba moja ya tende, unasikia afya yako imerudi sawasawa. Ikiwa juzi waumwa na mshipa, ukimaliza kufunga mshipa wote mpotea. Ukiwa ukifunga kikweli kweli, hatusemi kufunga na ujuzi hapa, tunazungumza kufunga kikweli kweli. Ukiwa umefunga kisawasawa, hukunywa maji kisiri, hukuteka chakula ukala kisiri, umefunga kumwogopa Mwenyezi Mungu kikweli na kuwa upate thawabu ulipo na Mwenyezi Mungu. Ndio hapa mansama Ramadhana, mwenye kufunga Ramadhani imanan, hali ya kuwa iye mwenyewe ana imani, Wahtisaban, na hali ya kutaraji thawabu kwa Mwenyezi Mungu, lazima atanilipa. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, anasamehewa yeye ma yote taqaddama, yalotangulia, min dhanbihi, madhambi yake. Sasa kuna mtu yeye tangu aumbwe iye mzima ni madhambi, iye mzima ni madhambi. Ikiwa umefunga vizuri, Mwenyezi Mungu amekusamehe madhambi ambayo yametangulia. Wafikiri Mwenyezi Mungu atayaacha yenye kuja? Anayasamehe yaliyopita na haya yenye kuja pia Mwenyezi Mungu atakufutia. Mada ni mrefu, isipokuwa muda ni mfupi. Tumeambizana kwa tuswali na robo, ili ile chakula ambayo umefuturu nayo angalau ingie kwenye mishipa, ukirukuu usije ukatauka kwa tapika kwenye kurukuu. Ndio maana tunazungumza at least tupate faida. Sikuweka darasa alasiri na magharibi na dhuhuri kwa sababu nimeona kuna uvivu, watu hawasikizi. Ukimuuliza mbona umelala? Saumu imenishika sana. Saumu nani? Saumu nani? Alasiri ukiweka darasa watu wasikie, mwingine amelala kichali angalia mbinguni, mbona ulala? Saumu imenishika sana. Ndio maana sikuiweka alasiri wala magharibi wala adhuhuri, kwa sababu nishajua hizi ila. Mtu lazima akuangalie ndio akuelewe. Hata mwanafunzi chuoni ukiwa msomesha, angalia huku, ustadhi ni nini? Hawezi kuelewa. Sasa sharti ukizungumza mtu akuelewe. Alo nje ambaye angalia TV hawezi elewa haya, atakuwa angalia shughuli zake. Alo nje ambaye auza tomato kibandani ataelewa tomato zake kibandani. Ambaye yuko nje auza dukani ataelewa kuuza chumvi na kibiriti, hawezi elewa haya. Ambaye ako nyumbani apika kahawa ataelewa kahawa yake na huko kupika kwake, hawezi elewa haya. Ndio wanazuoni akasema, idha kunta fi amrin fakun fihi, ukiwa katika jambo kuwa katika jambo. Hata mtu anayeswali Allahu Akbar akaanza kupika mambo yake ndani ya swala, haihesabiwi swala huyo, haihesabiwi kuwa amechezea swala. Nakupa challenge mimi, panda kwenye gari yako, nikimaliza maneno, panda kwenye pikipiki yako au baisikeli yako, kisha ingia barabara Bamburi, wapeleke na gari au pikipiki au baisikeli. Mawazo yako yaweke outside the pikipiki, outside the motorbike, outside the car. Utagongwa, utakufa. Kwa nini ugongwe ufe? Kwa sababu utamwingia mtu umgonge ulipe, au uvunjike vunjike, kama ni baisikeli uvunjike vunjike, au utagongwa wewe, pigwe mbali, uvunjwe vipande 10 ama vipande 80, uvunjwe vunjwe, kwa sababu mawazo yako hayako. Mawazo yako hayako kwenye upelekaji wa baisikeli, mawazo yako hayako kwenye upelekaji wa gari, mawazo yako hayako kwenye upelekaji wa pikipiki. Utagonga au ugongwe. Ndio tofauti ya swala, ndio tofauti ya saumu. Ni aula min hadhihi allati dhakartuha, ni tofauti na hizi ambazo hapa nimezitaja. Swala ni tight zaidi kuliko hiyo pikipiki yako. Saumu ni tight zaidi, ni aula zaidi kuliko hiyo gari yako. Ukifunga unaangalia kufunga, au angalia mengine. Ukiswali waangalia swala, au angalia mengine, ili ile funga yako Mwenyezi Mungu aikubali, ili ile swala yako Mwenyezi Mungu aikubali. Kuna watu wanaenda hija zaidi ya mara 100, kuna watu wanaenda hija zaidi ya mara 1000, lakini hakuna hata hija moja ambayo imekubaliwa. Kwa sababu gani? Wakiingia ndani ya hija wameingia na mawazo mengine tofauti. Akitoka huku akenda hija, hizo pesa zake zinamshikili. Akifika hija, kama pesa haina mshikili, amegeuza nia yake, ameweka nia nyingine, ameenda kule Maka, ndani ya Maka Mengine tofauti, akageuza nia, hija yake haiko. Katika hadithi iliyotaja Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mambo matatu aliulizwa. Akaulizwa kuhusu ni amali gani bora zaidi, akaanza alisema al-imanu billah. Kwa uchache nimeelezea. Kisha akaulizwa tena lingine, ni ipi tena baada hiyo al-imanu billah, kumwamini Mwenyezi Mungu? Akasema al-jihadu fi sabilillah. Hiyo sikuelezea kamwe. Ya mwisho akaulizwa akasema hajjun mabrur. Hajjun mabrur ni hija ambayo imekubaliwa. Hiyo pia sikuelezea, darasa ni mrefu, sikuelezea pia hizo. Lakini katika amali yoyote ambayo umeifunga roho yako na nafsi yako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi kubali kwamba mimi hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa amali hii atanilipa. Hata peremende moja, pengine tangu uzaliwe hujawahi kutoa sadaka. Ramadhani mzima ukachukua peremende ukampa mtoto barabarani, ya Rabbi, sina uwezo wa kutoa shilingi 100,000 kutoa zaka, mimi uwezo wangu ni peremende, shika mwana peremende mumunya. Si ajabu saumu yako ukamshinda mtu ambaye ameenda kutoa mamilioni ya pesa, kumbe ametoa kwa sababu kujionyesha. Hiyo peremende yako ikakufanya wewe siku watu wakitoa Idi, Mwenyezi Mungu ambia malaika fulani saumu yake imesihi kuliko wote. Umemshinda tajiri alio Nyali, umemshinda tajiri alio kule Chuda, umemshinda tajiri ambaye aishi milimani. Yeye akitembea tembea na gari, akitembea tembea na ndege, akitembea tembea na pikipiki, hajawahi kugusa chini. Mwenye tumbo kubwa mpaka la nyinginia, umemshinda. Kumbe wewe kitu unachokifanya ni peremende tu. Mwezi wa Ramadhani si mwezi wa kufunga tu, you make change. Ni mwezi wa kuzungumza sana, ni mwezi wa kutoa sana, si kutoa mamilioni. Na dala, hii dala ndio uwezo wangu, shika. Na peremende, hii peremende ndio uwezo wangu, shika fulani. Na kanzu moja tambara tambara nimeifua nikaipiga pasi. Na kwa sema hii na wewe vaa uswalie tarawih. Wewe una make change. Saumu unafunga kila siku, swala unaswali kila siku. Ramadhani umefanya kitu gani? Ramadhani umefanya kitu gani? Yani tafuta jambo Ramadhani ikiwa imeingia mpaka kumi la pili ya tatu, umefanya mambo kumtofautisha wewe, kutofautika wewe na mwenzako, yani kuwa tofauti na mwenzani wako. Sikufunga tu, sikufunga tu. Kufunga unafunga kila siku, wengine wanafunga mwaka mzima, hasa funga Alhamisi, Jumatatu, ayamu bidh, lakini hakuna kitu. Lakini Ramadhani ikiingia una make change. Kuna list, unaika list yako hasa kila siku katika, ikiingia kesho ni Jumaa, ni Friday, unaandika list yako tangu asubuhi mpaka kule kufuturu, kufungua mwadhini, nimefanya nini? Nimefanya nini ambacho Mwenyezi Mungu hicho ndio somo yangu, ndio sababu kukubaliwa, nimefanya nini? Yani utafuta jambo ambalo la kusababisha somo yako isiende patupu. Maana hakuna kitu kibaya kama macho, hakuna kitu kibaya kama roho, hakuna kitu kibaya kama nafsi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala khairi khalqi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.